Tanzania, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, mwaka 1910, kuna Mbichoma njowa.
Makacho kukiwa na lukolo lwa mundo. Ngati muno lukolo kukiwa na hiyana ikiki hyalalaga. Tate na maye wa lukolo
wakawekite mashindano ya ng'oma.
Kila nchongolo wa jwamanya kukina ma hatolaje nke.
Akiwa Hapapango, Mwagama, Kadogo, Rashidi.
Tupo Tanzania, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, kijiji cha Nambichoma, mwaka 1910. Zamani kulikuwa na ukoo wa mtu maarufu sana, alijulikana jina Mpinda Miguu. Ndani ya ukoo huo kulikuwa na mabinti wazuri sana. Wazazi wa ukoo huo waliandaa mashindano ya ngoma. Kila kijana atakayeweza kucheza na kushinda atazawadiwa mke. Kulikuwa na Mwagama, Hapapango, Rashidi, Kadogo na wengineo.
Ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Ingitikaja, ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Moyo, moyo binaga. Ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Ingitikaja, ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Moyo, moyo binaga. Ndeka, moyo, moyo binaga. Ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Ingitikaja, ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Moyo, moyo binaga. Ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Ingitikaja, ingitikaja, ingitikaja mwana wangu ningolindeka. Moyo, moyo.
Kabila hilo la Ndendeule huwa na desturi, kila ifikapo masika huingia msituni kwa ajili ya kujipatia matunda, lakini wakiwa msituni hukutana na changamoto za wanyama wakali, hivyo huwabidi kutembea makundi kwa makundi.
Tujukiti mauko, tujukiti mauko, tujukiti mauko, ngoeno tujenda kaja. Tujukiti mauko, tujukiti mauko, tujukiti mauko, ngoeno tujenda kaja. Tujukiti mauko, tujukiti mauko, tujukiti mauko, ngoeno tujenda kaja.
Wangoto mwengo tuko kule machi haya tendeni kumila mwani.
But king, he knows everything that happened at the river.
Abukanganaye.
After of going at the river, the people that sit together to cook the food.
Kayana bokangana pena ne ukoo wangu cha ujingira chukunda. Heno. Ai bokangana.
Kamba hii safari hii tumezipata mbali kweli, alafu miti yake siku hizi inakuwa migumu kweli kuchuna kamba ya.
Kweli nimepata mbali kweli hizi kamba, ni hata mwenyewe nimeshangaa iko kitu.
Hapo kaka Mwagama tucheze kwanza.
Tukine wote?
Inaonekana sisi yani ni wabora kweli kuliko wengine.
Tumbwe mwe.
Wanacheza vizuri.
Wanacheza vizuri kila ndugu wangu.
Yaani nataka unifanye mpango ule bonge wewe.
Makayana ngwere nkuliti iwi makabuya kayuku makarongela na jino nyumba jandu ya mbone chinjinja nguku na kakiji chingine nau ya mbone.
Naona hapa watoto wangu, naona ni watoto. Mimi saa hizi nishakuwa, hata mimi nilikuwa kama nyinyi. Makavuja kaya kwa kajino malongelela ili mbe sawasawa kama ngutu mwenga nywe ni makayana nenge ndio ngiwe kitema ngutu, yaani safi kabisa. Mielewa nyi watoto?
Ash, dada.
Tembea vizuri, pole.
Matemba jwajo denda ngopoketu kuvunda rugoje. Matemba mwahika oti. Hika. Hika Matemba. Mwana hali jadereno.
Baba na mama wamesema ati nini kuoe wewe Matemba, wamekupenda na kukuona tu unapita pita tu hapo unapita pita, ukasema ah, mwanetu. Kani usimchukue yule Matemba yule ukae naye? Mbona mpendeza sana. Matemba nakupenda, naomba unilinde mimi Matemba. Yaani mbaraka Mungu. Nakupenda Matemba. Wewe Matemba wewe usiende huko jamani. Wewe ndio wapi sasa? Matemba. Mimi nakupenda Matemba. Ipo chini ya miguu yako Matemba.
Machapanga. Uzaidie nimpate Matemba.
Mdogo wangu, chota maji kwa mbele hapo, au huko pachafu.
Sawa dada, lakini utanisaidia kubeba.
Sawa, chota haraka, nitabeba.
Daughter that attainment age of expenses. Our tribe that start carrying crap to start life.
Nini?
Mimi hata sijui bibi.
Hujui? Hujui da. Wazungu kwambe yani hatari mwana kindobri. Nene.
Habari ya saizi mama?
Safi kidogo.
Kidogo nini?
Mwana wika mwale avinkati nuru.
Tayari amekuwa?
Eh, amekuwa.
Ah, jamani.
Haya.
Baba.
Eh.
Nembai kutolera. Ngwene umri uhikite wakupai kutolera. Nendamite ngo boni ndongele baba.
Nikata kutolera kuna ngigi ni mwe sehemu. Abi palapa?
Eh.
Eh. Eh.
Sawa sawa. Mwenyewe?
Mwine.
Mwenyewe?
Mwine baba.
Eh, maana yake unachukua ngano. Vile kutolera. Kukuja kulima. Tukuba ntau sana lakini anta ntoliva. Makatema lituwe nhanuka vikirigulira. Basi ba safi. Eh. Na ngoro changa changa ovyo ovyo. Eh, muwachira nuhanu wikaje. Na neo mono ngoi mina.
Mili mujende kwa ngege yura kutatoka kwake yura. Mukanongolele kwamba nenge pala kutolera mwana wake yura.
Haya, wasiwasi yema mwanangu. Negwa ngo sinyenda kurongera. Eh, ninyenda nekone. Wasiwasi je?
Tugegiti mamba, tugegiti mamba. Changu. Tugegiti mamba, changu. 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 Tugegiti mamba, tugegiti mamba, changu. Changu. Tugegiti mamba, changu. Changu. Tugegiti mamba, tugegiti mamba.
Kumbe nilihangaika dawa iko wapi? Tena jike.
Dawa ya nini bibi? Dawa ya uzazi. Eh. Umeelewa?
Eh. Inatumikaje?
Kwa hiyo bibi, kama hauzai unakunywa hii dawa?
Eh, unakunywa yenyewe hiyo unapata mtoto.
Ah, bora.
Eh. Unakunywa yenyewe unapata mtoto.
Kwa hiyo hii unatumia ikiwa mbichi au ikishakauka?
Mbichi ikauke.
Unachemsha?
Uchemshe, uloweke.
Na bibi, wale wanaobeba mimba zinatoka nao wanatumia hizi?
Kuna ingine wanatumia. Eh. Wewe leo umevunja ungo mkubwa, maisha magumu. Penye hapa sitia chumvi, usisake watu wanaume kuingia nao ndani, hawafai. Unasikia wewe? Chumvi hapana kutia. Heshima na wazee, heshima na baba, usimruke baba. Akikaa baba jikoni, wewe hapana kusogea, pita huko. Unasikia?
Ndio bibi.
Sawa.
Sawa.
Kitavyo kitanda cha baba yenu, msiingie baba yenu, msimruke mguu wala kaka yenu. Nyinyi kujilinda tu. Sawa?
Sawa bibi.
Kizaa watoto hawaponi. Sisi na hiki ito kidandule bukwa. Sawa?
Sawa bibi.
Ehe. Ndio hivyo. Mnanisikia wote?
Ndio bibi.
Ungo ulivunja uwe heshima na adabu, kujiheshimu. Na wenzenu zamani ilikuwa hivyo. Sawa? Yangu mimi nasema haya, na nyinyi mnasemaje?
Wanangu, bibi yenu mmemuelewa alichoongea?
Ndio mama.
Mmemuelewa kabisa?
Ndio mama.
Maisha saa hizi ni magumu sana. Watu wengi wanaharibikiwa wanapofikia kipindi kama hivi. Nyinyi wote saa hizi mmeshakuwa watu wazima. Mimi mama yenu hapa nilipo, nimeishi miaka mingi na baba yenu huko kwa shida na raha. Nimevumilia mengi, nyinyi mmeshuhudia. Sitafurahia nyinyi mkiwa mnafanya mambo ya kienyeji yenyeji, utukutu utukutu barabarani bila kuwa na heshima kwa watu. Sitapenda. Nawaomba mvumilie na mjitunze ili muweze kuishi maisha kama mimi mama yenu. Saizi vijana wengi naona wanasogea sogea hapa. Najua tayari wanavutiwa na nyinyi.
Sasa mtulie na mjitunze.
Hapo saizi mmekuwa, kwa mfano kama si wangu, ameshakuwa amevunja ungo. Jikoni hapa hamna kufanya chochote mpaka siku ziishe. Ukiweka chumvi humu, kaka yako huyo ataumwa, baba yako huyo ataumwa, utamfanya asitembee. Inabidi uache. Ukiona unaumwa, waambie dada zako, waambie leo mi naumwa. Sawa? Umeelewa?
Ndio mama. Asante bibi na mama kwa kutufundisha. Tunapenda sana mila na desturi za kwetu.
Sawa.
Haya bibi, ngoja si tuende kwenye ngoma huko kwa sababu leo ndo siku yetu ya ngoma.
Haya.
Sawa.
Mimi tawaangalia ni kwenda kulala.
Sawa bibi.
Ah, mwenzangu pale, yani nakana mfanikiwa pale.
Nakupenda, nimevutiwa na wewe, nahitaji unioe.
Mimi sijui nitabahatika kumpata Matemba yule, yani nikimpata Matemba yule furahi sana, yani tena sana tu.
Nimefika hapa, watoto zangu wanataka waoe kwako. Sijui rafiki yangu unafikiriaje?
Mimi nimekusikia mzee mwenzangu, ila mimi siwezi kukubali kirahisi rahisi bila kuelewa desturi au tabia za hao vijana. Kwanza mimi inabidi tukubaliane na mke wangu. Kweli mabinti hao, maana mimi vijana siku hizi nawajua, kuna wengine wavuta bangi, wengine walevi, kama mimi mpinda miguu. Sasa lazima nikupe mtihani kidogo, au nimpe mtihani huyo kijana wako, lakini mbele ya makubaliano na mke wangu. Inawezekana mwenzangu aliziki.
Mtihani utakaowapa watawachukua, kwa sababu tukiwaozesha hivi hivi kienyeji yenyeji wataenda kufa. Bwana wengine hawalimi. Kwa hiyo kama mtu huyo atatokea, mwambie tu tumpe mtihani aweze.
Sasa mtihani wa kwanza tumpe upi? Wewe na mimi tujadiliane, mtihani wa kwanza kumpa upi? Kwa sababu mimi naweza nikampa mtihani, inawezekana mwenzangu ukasema ah, sio safi.
Sababu sasa hivi si unajua kuolewa, ukimpata bwana sawa na kazi.
Kweli.
Wakuposa wengi, ila wakuishi nao ni kidogo.
Kwa hiyo mme wangu, mimi kama mama sasa nasema sikubali mtoto wangu aende kuolewa kwa mtu ambaye hana nguvu na hawezi kufanya chochote. Lazima tuweke shindano. Atakayeweza shindano hilo, mimi niko tayari kumpa mtoto wangu aende akaishi naye. Lakini kama hawezi, mimi siwezi kukubali mme wangu. Lazima ashinde kwenye shindano ndipo aweze kuchukua mtoto wetu.
Sababu mila zetu sisi inabidi kucheza ngoma hapa, na bila kucheza ngoma haiwezekani kumchukua binti yangu. Na huyo atakayeshinda mimi anipe kwanza vazi la kufurahi mimi, aniveshe joo, sababu sisi mila zetu ndo kama hivi unavyotuona.
Hayo rafiki yangu, mimi nitakufuata hayo uliosema, sababu mila na desturi zetu lazima tufate haya. Tusipofuata haya, maana yake tumesharuka mila zetu. Kwa maana mimi nakushukuru rafiki yangu.
Basi mimi nashukuru.
Asante, asante mama. Mimi naona niage kwanza.
Asante.
Da, mdogo wangu umechoka?
Nimechoka sana dada.
Da, pole.
Asante.
Umeona mdogo wetu alivyokuwa mvivu
sana tu, yani kwenda kuchuna kamba hadi sasa hivi bado tunamsubiri.
Da. Afanye tu haraka tuondoke.
Ehe, nishakumbuka kitu dada.
Haupitwi.
Sipitwi ndio. Unajua nini? Unakumbuka siku ile tunaenda mtoni?
Siku ya nyuma ile?
Ndio.
Kumbuka.
Yule kaka ambaye alikuwa anacheza cheza na mwenzake.
Nataka nikuulize nikasahau. Yule kaka ni wapi?
Sasa unajua mimi ndio nilimuona siku hiyo. Nilimpenda. Bana. Ndio hivyo. Nilikuwa nataka nikwambie hivyo dadangu.
Kwa hiyo ulimpenda, unataka awe bwana yako.
Nilimpenda ile anacheza cheza, nilicheka, yani nilifurahi dadangu. Wewe ulikuwa hujui tu.
Ungenidokeza hata dada yako kidogo. Sasa nikwambie mimi. Unakumbuka siku tunaenda kutukinga maji mtoni kule?
Eh, nakumbuka.
Yule kaka yule. Si nilikuhadisia kidogo tu ile sikutaka kukumalizia.
Ndio.
Eti anataka anioe.
Dada yangu bana, fanani hata na yeye.
Takubali hivyo hivyo.
Umeniacha wewe mdogo.
Wewe fanya haraka tuondoke.
Dada anakuja.
Au tubebe kuni tuondoke hivi.
Unatuchelewesha muda bana, sisi tubebe kuni hivyo hivyo bila kamba.
Asante mama yangu. Ubarikiwe sana.
Zangu, katika koo yetu sisi tumepanga mashindano. Kama Mhagama ataingia katika mashindano haya na Mhagama atafanikiwa katika mashindano haya, Mhagama na ndugu yake ndipo ataweza kumchukua dadangu. Na dadangu, ndugu zangu, siwezi nikasema dadangu mimi mmoja aolewe huko, mwingine aolewe huko. Wote nahitaji waolewe katika koo hii moja. Kwa hiyo kama papangu utafanikiwa katika mashindano haya, na wakabidhi dada zangu. Kama Mhagama atashiriki mashindano haya na akafanikiwa, nitamkabidhi yeye dada zangu. Kwa hiyo yeye na ndugu yake watachukua dada zangu. Kwa hiyo saizi najiandaa, naenda nyumbani, nitajiandaa, nikishatoka pale naenda kwa chief kutoa taarifa juu ya mashindano haya.
Sawa bwana, sisi tumesikia. Toto joini. Tatujaenda kwa mashindano. Nongo wangu. Yaani nimekuambia mdogo wangu safari lazima tuende tukashinde.
Kweli kaka?
Nakwambia tena.
Kweli.
Tunaoa wale wanawake wale wote. Kabisa.
Kwa pata twenga.
Sisi tunaoa na tunachukua.
Nani aminize?
Itakuwa haramu wewe kundekela Mhagama ni nekeje Mhagama mwe. Ukiniongora kibunu pene mpaka tupate. Wewe ngeki.
Kwa Ga ng'oma.
Si mashindano ga ng'oma. Mwe. Tunachukua wale wanawake.
Wahoto ng'obe ndio.
Tutaenda kwenye mashindano. Sisi tumesikia bwana mkuu. Sasa wewe toka hapa, nenda kwa chifu kamwambie kama wale vijana wamekubali. Kwa tujoine, jenda kama kalonga.
Sawa.
Mhagama toje pamba. Mbona ukiniongora hili na?
Kwali.
Mbili kwa. Ni jiderere binyororo nyororo. Ndugu wangu tunashinda.
Natoka porini naenda nyumbani.
Afiri, nataka nikwambie.
Ndio.
Dada yako Matemba namchukua mimi. Hata wewe nataka Filipo akuchukue mdogo wangu, uwe bwana yako akuoe. Yaani nataka nyinyi wote nyinyi muwe kwenye familia yetu, mkae nyumbani. Sikia Filipo. Mdogo wangu huyo hapa. Akuwe wewe.
Sikiliza nikwambie. Mimi kuolewa na mtu yoyote siwezi. Mimi kwenye moyo wangu nimemweka Mhagama na wala sio mdogo wangu.
Mhagama? Mimi Mhagama nafanya kitu kibaya? Wewe kama unakaa unamfikiria Mhagama wewe. Haki ya Mungu nimkwambia nenda kurapira na lazima ntole nung'unu wangu.
Umfanye kitu kibaya, usifanye kitu kibaya. Lazima atakuwa upande wangu siku zote.
Mimi nakwambia hivi, Afilipo, lazima tu uolewe na mdogo wangu.
Nimesema sitaki.
Mimi Mhagama nitafanya kitu kibaya?
Sitaki.
Utaona. Nitafanya mimi kitu kibaya Mhagama? Wewe utaona. Bila kumkubali mdogo wangu mimi utaona Mhagama mimi nammalizana naye. Mwe. Ya muntu wala jona. Wewe tija. Undeka ajende. Mhagama dele ile. Nikufanye utoto. Wewe tulie mdogo wangu.
Lazima tukacheze ngoma, tukashindane na tukachukue wale wanawake.
Bebe wanawake wale hapa.
Mimi Afilipo ni mpalaga sana ne Afilipo. Mwe bonge yoyo.
Yani ne Matemba ni mpalaga yani. Yani nindongele na hamu yei.
Inabidi kujenda tukatore.
Ngena hela. Dele pana ngoma. Mangoto mimi mangoto. Wikeje pa ngoma.
Mwe magani?
Neno ngile. Sema bani. Ile pamba pote unaenda kumanya ne. Kama ne gani?
Sasa kama kushinda tukashindane kule. Sasa hapo unafika kumpiga mkwara.
Nimesema hivi.
Mwe magani, mwe magani. Mwe magani.
Sasa unafika kupiga mkwara.
Yaani pa kuikaja mundu kukina ngoma.
Mwe, mwe, mwe.
Mwacha nenda niki?
Mwe, mwe.
Nenda. Ndio maana ikili paka.
Boka pamba.
Nenda
Boka.
Kanganya hapa tu nyumbani.
Nenda ongea.
Boka pamba. Boka.
Nibokaje?
Boka.
Mimi nakwambia.
Mbura nenga. Boka pamba. Boka.
Nenda tukujenda.
Mwe magani mwe. Situ twende kuhika.
Unatutishia sisi hapa? Wewe umekuwa nani?
Arua anatufanya huyu.
Wewe umekuwa nani? Nini? Nekunchara nenga. Cheki mndorekeaje.
Kumeni kagorogoro.
Wewe simba mpaka sisi tukuogope. Kwenda huko. Kama kushindana tukashindane huko, usitutishie sisi. Mdogo wangu nakwambia tunaenda na sisi tunaenda kucheza na kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kumwogopa mtu hapa. Na wale wanawake tunachukua. Tutaishi vipi bila watoto na sisi tumeona pale pale? Sisi tunapenda wale wazuri wale. Usitupande kichwani hapa.
Each family that incredible interculture like closing because of parent of woman.
Kumoyo hani painenga. Afilipo hapo pango kulaga. Hani paimwenga, hani painenga. Tujende kungonda, tujende, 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 hani painenga. Afilipo.
Mwe mapapango ngo nkongugu tiyari pena tukatiti tiyari ngoti ya parapara na kampundi kutengeneza nguvu.
Mangoto mwe tola ligogwe bakabiki parapara tutengeneze nguvu.
Njala likoko. Vando mahimba, vando mahimba. Apa pango. Apara kukoma. Apara kukomo. Tujende ukatambike. Chonde mahoka. Chonde maboa. Apa pango. Amwaga moyo. Oyo. Oyo. Mambujo. Mahokoro. Manongo.
Apa pango ngomwe nkulite ngomwe chimbama kiongozi wa muchigungu nenung'uninu migura kutendeke nguvu.
Chonde, chonde. Chonde, chonde. Ha! Ha! Kumoyo. Hani painenga. Afilipo. Hapo pango kulaga. Hani paimwenga. Hani painenga. Tujende kungonda. Tujende, tujende, tujende. Hani painenga. Afilipo. Lolegaje, lolegaje. Apa pango apala kunikoma. Ngwaro wa nkege. Uwi.
Saizi vipi?
Salama. Kula madongo.
Ah, nami nipate kwanza dongo kwanza. Mimi natoka kwenye mashindano
Wapi?
ya wale vijana wanataka kuoa dada zangu hapa. Kwa hiyo kesho naenda tena.
Haya.
Haya mimi nipo kwa nyuma hapo.
Haya.
Bibi. Shikamoo.
Salama.
Salama mzima?
Mzima.
Haya. Ngoja niende huku ndani.
Haya.
Wazazi wangu, ndugu yangu pamoja na rafiki yangu hapa. Napenda sana tukiwa tumekusanyika, ila leo na furaha kubwa sana. Nataka mama yangu pamoja na baba watusimulie zamani hadithi zao au story kiujumla.
Mimi wanangu nawahusia, siku za nyuma tulivyokuwa vijana, tulikuwa tunapenda sana kusikiliza maelezo ya wazazi wetu. Wanatupa miongozo ya kila aina, jinsi ya maisha, kuishi na watu, kucheka na watu. Kwa hiyo mimi ninaongea kama kifupi tu kwamba wanangu nyinyi, ninaomba muendelee kuishi vizuri mtakapokwenda huko. Mkipata wachumba, mimi nawaombea kila la heri, muishi vizuri na msikilize maelezo ya Bwana. Matatizo yapo ya kila nyumba, hata na mimi na mama yenu matatizo yalikuwa hayakosi. Tulikuwa tunagongana, lakini tunayasuluhisha ndani ndani ya nyumba, yanaisha. Kesho na kesho kutwa hayatoki nje. Sasa mimi huwa sipendi vijana wa siku hizi, kosa dogo huwa mnalitangaza nje, mnawapa faida watu bure. Kwa hiyo kinachotakiwa cha msingi, mnadhalilishana ndani ya nyumba. Kwa hiyo kinachotakiwa ndani ya nyumba, mnakalishana, mnayaongea kama yatazidi, mnaweza kwenda kwa watu ili nyinyi mpate suluhisho kubwa. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, namwachia mwenzangu amalizie.
Wanangu, Mimi mama yenu, kipindi cha usichana wangu, baba yangu alikuwa ananisimulia hadithi nyingi katika maisha yangu. Hadithi zile alizokuwa ananisimulia zilikuwa za kufurahisha, za kuhuzunisha na mambo mengi. Lakini sikiza hadithi kumwelewa baba, nikawa naishi nakula na baba kila kitu. Ikatokea mwaka mmoja huo kulikuwa na njaa kali sana ni kwetu. Akajitokeza mkaka mmoja huyo, alitokea mji wa mbali huko, simjui. Kwanza nimemuona njaa nyumbani hapo imenuka, maisha hamna, baba na mama ndo hawana hali. Nikasema sasa hapa wazazi watakufa na mimi ndo binti nadai, si mnaniona nyewe wenyewe wanangu. Lakini nikasema lazima hapa nimuokoe baba yangu na mama yangu, watakufa njaa. Mimi nikamkubali mkaka wa watu, maisha yakaenda, tukaishi na mme wangu, maisha ya raha kabisa. Wazazi wangu wenyewe wakawa wanakula, njaa hamna tena pale nyumbani. Bwanangu akahamia hapo hapo nyumbani, akasema sasa mimi hapa sirudi kwetu, nakaa hapa tutunze wazazi wetu. Tukaishi kwa amani zote. Wanangu, maisha ya kila siku sisi wenzenu tulivyokuwa tunaishi enzi zetu sisi tulivyokuwa mabinti, tulikuwa watulivu sana. Tukikaa na mababu zetu, tulipokaa tunaongea, wanatusimulia hadithi, stori nyingi nyingi. Tulikuwa tunakaa tunasikiliza kwa makini. Lakini hata hivyo, nyinyi watoto wangu, katika maisha haya mnayoishi, inabidi sasa mtulie sana, kwa sababu maisha ya leo yana hatari sana. Ukame unakuwa mwingi. Shambani kule tunalima wenyewe wenyewe, mnaona kule ulezi mpaka saizi hujaota huko tu. Sasa nyewe mkiwa mnafanya fujo mitaani huko, nyumba hii itakuwa njaa. Hizi msimu wa kwenda shambani kulima, lakini nyinyi tayari mnasema naenda kwenye ngoma, mnalala huko huko, hamrudi nyumbani.
Ikite.
Ikite.
Chief.
Naam.
Mimi nimekuja.
Ndio.
Dada zangu wanahitaji kuolewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja pale nyumbani, kuna mashindano ambayo yameandaliwa juu ya hao dada zangu kuolewa. Naomba ruhusa yako.
Sawa, nimekuelewa sana kwa hayo mashindano. Hayo mashindano yatafanyika kuanzia na lini?
Mashindano yatafanyika kesho.
Basi naomba wabakie kwanza hapa.
Sawa.
Sababu kuna kitu nimekiona kinataka kufanyika. Sasa mpaka atapita haya mashindano ndo nitakuruhusu uende nyumbani.
Sawa.
Mwe. Unasubiri nini sasa we mtoto?
Kama kuna mtu namsubiri.
Nani tusomjua sisi porini kama huku? Mtoto una matatizo. Mwenzangu, huyu ana vituko.
Ana matatizo.
Wenzio nyumbani wameshajiandaa kila kitu tayari kwa ajili yako wewe. Mashindano yanakuhusu wewe. Umekaa porini kama huku, unamsubiri mtu. Mtu gani? Rudi nyumbani haraka sana.
Hivi huyu Mhagama mimi ananitafuta nini Mhagama mimi jamani, mimi ananitafuta nini Mhagama? Anachonitafuta mimi Mhagama nini? Ah, unatafuta ubaya kwangu mimi Mhagama. Wewe unatafuta ubaya kwangu mimi eti?
Mimi kwenye kikao siwezi kufika, hata kwenye mashindano siwezi kushiriki. Maana
Hapana Mhagama. Elewa mimi nakupenda sana. Nakuomba ushiriki mashindano ili unioe. Hakuna mwanaume niliyempenda zaidi yako. Sawa?
Unayosema wewe ndiyo unayosema, lakini mwenzako naogopa. Naogopa. Kuna watu wanakupenda wewe. Sasa nikifika itakuwa matatizo. Mimi naogopa hilo swala.
Usiangalie kuhusu watu. Watu, macho ya watu usiangalie, wala masikio ya watu. Fumba masikio yako. Babangu aliweka mashindano kwa ajili ya pale wasichana ni wengi nyumbani. Kila msichana anang'ang'aniwa, ndio inabidi aweke mashindano.
Mambuya, tunaomba mtusimamie. Watoto hao wanataka kuolewa. Tunaomba wapate wanaume wazuri wanaoweza kufanya kazi, sio wanaoweza kuishi tu. Mambuya, Machapanga, tunaomba utusikilize, utusaidie sisi. Chonde chonde, chonde chonde, chonde chonde Mahoka, chonde, tunaomba mtusaidie.
Ila mimi nimekupenda wewe, sihitaji kuolewa na mtu mwingine hata kwenye mashindano.
Umeshindwa kuongea na baba yako, mimi nampenda Mhagama niweze kuishi naye tu, lakini
Sawa, kuhusu baba nitaongea naye. Isitoshe, kwenye mashindano naomba ushiriki.
Hii hudi hudi inapita hapo. Ili jamaa mimi sijui nifanye nini yani. Chafua tu moyo wangu napomuona huyu mtu huyu. Lakini nifanye nini? Lenyewe linajikubali, linajikubali kama linajua kumbe ni chochote. Hapo sijui nifanya sijui yani. Ni kwa sababu tu Filipo nampenda, tikia tu niende nikashindane hivi, lakini
Uyandame pai pamba.
Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama, habari ya wewe?
Ah, safi nyumba mayangu. Nilisikitika sana. Ah, mjukuu huyu mpaka leo nini?
Wale wanawake ukoo fulani pale unakumbuka pale. Mimi nilikuwa nataka kuoa pale mmoja yule.
Ehe.
Muona Filipo. Kwa hiyo katika kuoa kuna mtu ananitishia tishia sana.
Agani vya mundu bene?
Hapa pangu.
Hapa pangu. Ah, wewe usijali maadamu umefika kwangu. Hakuna shida hiyo. Pango usimuogope na wala usimjali, babake mdogo kuliko mimi na hana kitu.
Aha.
Hana kitu.
Sasa mimi nikawa nimemwambia yule mwanamke mimi siwezi kwenda mashindano ya ngoma. Sasa nikaona bora nije niombe ushauri kwa babu. Je, niende au nifanyaje?
Wewe Nenda ukamchukue.
Niende babu.
Nenda, wala hofu moja sio nayo. Ukavoenda ndakupa na kitu fulani.
Babu, huru basi.
Cha njoo songa mbele.
Aha. Sawa babu, mimi nitafanya hivi niwahi kwenye mashindano.
Bado wewe wahi kwenye mashindano bila hofu yoyote ile, mjukuu wangu.
Sawa babu. Sasa bibi yupo huko?
Bibi yupo.
Basi ngoja nikamsalimie.
Haya, kamsalimie.
Haya babu eh.
Haya.
Huku hayupo pale. Usilie, anakuja sasa hivi.
Tulindi hute huenda chahaika ngoengoe, huenda chahaika ngoengoe.
Mhagama hawezi kuja. Eh? Tutamsubiri vipi mtu ambaye hawezi kuja? Tuendelee na mashindano. Anashinda achukue mwanamke.
Nenda, nenda mjukuu wangu, mimi bado nipo pamoja na wewe popote unapopita ndani ya msitu. Nenda, nenda.
Machipanga ntangatile nenge u miyo gangu yabona ye.
Rafiki yangu.
Naam.
Ulisema tunamngoja mtu mwenyewe mpaka saa hizi hatujamuona. Hewa bwana, sasa tunafanyaje hapa?
Mimi naona bora tu tuanze tu ngoma.
Tuanze tu ngoma.
Maana yake tumekaa tumesubiri, lakini mpaka sasa hivi naona muda unazidi kupotea. Tafadhali tu tuanze shughuli mapema.
Majibanga nandindera nenga nibona je mio gangu chonde chonde nekuwego nibona je nirangi ndera.
We mzee, mbona ulete mtu aliyekuwa mgonjwa hapa? Anaenda kubina jona. Ilio limu libije.
Ah, amna, na yeye mwache ajaribu bahati yake.
Pamba kwa atakuiona chatendapo.
Na mimi naweza mzee. Na mimi naweza.
Wewe unaweza wapi?
Ndugu yangu ataweza tu.
Mzee, na mimi naweza, naomba nicheze.
Haya, cheza mwanangu.
Hii fujo hii. Unaenda kubina muda alika mambo. Hii fujo hii.
Amna.
Akitukuyo togwa. Ah, washe ngoma. Washe ngoma wapi?
Haya ni mashindano. Familia ya bwana huyu ndiye atakayechukua binti yangu.
Andembo.
Naam.
Naomba uje haraka sana hapa. Bwana, nimekuita kwanza, karibu. Nimekuita hapa, tayari maombi yako yamekubaliwa, wale dada zako wote wameshapata wanaume. Sawa? Ila sasa tutamtuma askari ataenda kumkamata hapa pangu. Haya, ruksa. Haya.
Sasa tayari ameshapona. Sasa hizi naomba tu kwamba umeshapewa ruhusa wa kuweza kurudi nyumbani.
Chief. Nemba ne unjame. Gendika kote gandaigala nende kosea. Ngandikamba rukono ngono rwino chief. Ne unjame. Nibujije kabena. Ame chief.
Mimi siwezi kukusamehe kwa jinsi ulivyofanya hapa kijijini kwangu.
Eh?
Sana. Bwana, naomba nitoe huyu.
Gandaina Ne unjame.
Naomba mtoe.
Ngone umpeleka koji?
Mtoe, mtoe. Naomba mtoe.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Mnatoka wapi?
Nitoka shambani kutembea tembea tukaona bora tuje kukusalimia hapa bibi.
Haya, mimi nashukuru.
Bibi. Huyu ndio mume wangu ambaye nilikuambia nitamleta nyumbani kwa ajili ya kumpa baraka zako. Naomba umpe baraka zako kama bibi yangu, maana najua hapa nyumbani tunakaa na bibi pamoja na mama. Bibi yangu nataka umpe baraka zako kama bibi yangu.
Haya.
Nashukuru bibi.
Asante bibi kwa kupokea.
Maji maji.
Leo leo tumefika, waenzi mashujaa wetu.
sema Kweli.
Leo leo tuko hapa kuonyesha tamaduni zetu.
Nini? Sema. Nafurahi lakini nikiwa na huzuni moyoni. Huzuni wangu ikifika leo, hakika sina budi nionyeshe heshima kwa siku ya leo. Amini nawaambia, tukio hili la kihistoria, mashujaa wengi waliangamia asili yetu kuipigania, na sasa tunajivunia tamaduni zetu tunaoneshea. Wapo baadhi wasiojitambua asili yao kuipuzia. Leo hii nawaambia, siku moja mtajutia. Mkata kwao mtumwa na mcheza kwao siku zote hutunzwa. Mungu katupatia nchi nzuri ya Tanzania. Inabidi kwa kila mmoja ajivunie kwa kuwa na nchi nzuri ya Tanzania. Madini tunayo, mbuga tunazo, na maziwa Na misitu tunayo, vivutio mbalimbali. Utamaduni wetu ndio nguvu yetu kwa maendeleo ya utalii na uchumi wetu. Jukumu kwetu Wanaruvuma na Watanzania kwa ujumla kutangaza asili yetu, vivutio vyetu, ili tudumishe uchumi.